Wabunge mjini Dodoma wameendelea kujadili mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2019-2020 huku suala la kodi likiibuliwa, ambapo wameitaka serikali idhibiti vilivyo upotevu wa mapato yake ili yatumike kwenye maendeleo yaliyokusudiwa kwa wananchi. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Mjadala wa mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2019-2020 umeingia katika siku ya nne, ambapo wabunge wameendelea kujadili mpango huo wakitaka baki masuala mazima ya usimamizi wa kodi yaweze kusimamiwa kwa haki ili kila mwananchi aweze kupata haki yake na serikali iweze kupata mapato yake.
Wote mmesikia TRA, mpaka rais mwenyewe akasema jamani, TRA msiwe mapolisi sana. Naomba jambo hili tuliendeleze, tuhakikishe ushirikiano huu usio wa kipolisi na raia, uwe wa partnership ni muhimu.
Wasomi wakubwa mmeshindwa kuwaelimisha watu wakajua tulikotoka na tulipo, kelele hizi zikaisha. Mnaenda kuchambua maprofesa wazima, mnachambua hotuba za rais zile zile ambazo Magufuli anatueleza na tunampenda kwa sababu hiyo hiyo. Nilikuwa naomba sana maprofesa mliomo humu, ikitokea tena mnafanya huo mjadala, mtukumbuke na darasa la saba, tuna akili za kushauri kuliko za kwenu za makaratasi.
Wote tunajua kwamba sheria haimruhusu CAG kufanya ukaguzi kwenye makampuni ambao serikali inamiliki less than 50% ya shares kwenye makampuni hayo. Sasa anatuthibitishia kwa kiwango gani kwamba CAG atapata mamlaka ya kwenda kufanya upembuzi na ukaguzi ambao ni wa uhakika, na wakati bado hana authority ya kufanya hivyo?
Suala la mashirikiano ya muungano na lenyewe nalo bado likaendelea kuibuka hapa ndani ya bunge na kutaka basi kule visiwani na kwenyewe kuwepo na miradi ile mikubwa ya maendeleo.
Katika mpango huu ambao ameuleta Mheshimiwa Waziri, hakuna kipengele hata kimoja kinachoonyesha Zanzibar kimo katika mpango huu ili kuiendeleza Zanzibar.
Nishajitahidi sana kumfuata anavyotaka yeye, na Mwenyezi Mungu shahidi, nishampa mpaka viongozi wakuu, si vizuri kuwataja hapa, kuzungumza nao. Hili swala linatusokota.
Mjadala huu unatarajia kukamilika siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya tano ya mjadala huu wa mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2019-2020, ambapo waziri ataenda kujibu hoja ambazo zimeibuliwa katika mjadala huo. Estabela Malisa, Azam News.